Asante sana PS, Mheshimiwa Rais. Umesikia ndiyo mafunzo tulitaka wananchi wa Baringo, sababu hawa ndio wenye mifugo. Wale wengine unaona kwa runinga kila jioni wakiongea vile umesikia, ni wenye hawana mifugo. Lakini kama iko hiyo sindano ama chanjo ya kusimamisha kunyamba, nafikiri idungwe watu wenye wananyamba mambo ambayo hawaelewi. Mtu hana ng'ombe ananyamba ati chanjo sijui ni ya kuzuia mnyambo ya ng'ombe. Si hao watu ndio wanafaa chanjo? Wachanjwe wasichanjwe? Si umesikia hao Sudi amesema hapa? Wewe huna mbuzi, huna ng'ombe, hujui fisi na mbuzi, hujui umbwa na mbuzi, lakini ukisikia jambo ambalo litasaidia mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko mstari wa mbele kunyambanyamba maneno ambayo hayasaidii mwananchi. Hao ndio watu wanafaa wapewe chanjo. Na hata wakati COVID ilikuja, Mheshimiwa Rais, unajua chanjo hata ya COVID hakuna mtu alishurutishwa. Wewe ukijua ni maisha yako unakimbia unachanjwa. Kweli si kweli? Hata hii ya mifugo ukijua vile PS ametuelezea, ndio itakupea bei inayofaa kwa mifugo yako. Wakati mifugo wanapata magonjwa wakifa, wewe ndio unaenda hasara. Kimbia, weka chanjo kwa mifugo yako, usisikize watu ambao wanapotosha, viongozi ambao wanapotosha wananchi. Vile vile Mheshimiwa Aaron Cheruiyot amewasihi, tafadhali tujisajili kwa mpango wa Taifa Care ama SHA. Hapo juzi iko mwingine aliulizwa kwa runinga, akaulizwa kama anaelewa hii Social Health Insurance Fund, akasema yeye sio waziri wa afya, haelewi. Akaenda bunge akaulizwa maswali mawili hapo Senate. Na unajua maswali ya Senate hata si ngumu, sababu ni wachache. Kuulizwa maswali mbili akazirai, akaanguka, akakimbia hospitali. Na sababu alikuwa ametolewa kwa kazi ya serikali, ile mpango ilimlipia bili ya hospitali pale Karen Hospital inaitwa Social Health Insurance Fund. Sasa ukipoteza wananchi, ujue hata wewe hiyo mpango unapoteza wananchi na kuweza kuja ikakusaidia siku ingine. Mheshimiwa Rais, as you have several told us, the challenge in our country is not even the negativity that you hear. The greatest challenge in our country is leadership that is clueless, leadership that is visionless, and leadership that does not care about the people. And all the people, Your Excellency, you hear opposing, whether it is a social health insurance fund, whether it is a vaccination of our livestock, are leaders who are rudderless, clueless, and who have no vision for this country. All they seek to do is to politicize each and every government program, Your Excellency. Your Excellency, tukija tumepita pale Bahati, Nakuru County. Na ukienda county zetu zote, mpangilio wa affordable housing wenye ulituanzishia mwaka mmoja uliopita, mwaka mmoja na nusu hivi, you can now witness vile manyumba zinamea kama miti zikiendelea kupanda juu, zikiwapea vijana ajira. Hata hii mifugo tunaongelea leo, Mheshimiwa Rais, this is the future of our country and especially for our pastoral communities in Kenya. This livestock business, Your Excellency, I can confirm nikitoka pande ya Dagoretti huko kwetu, hakuna biashara iliyo na pesa kuliko biashara ya nyama. Pia biashara ya ngozi, value addition ya ngozi, Your Excellency. Nimetembea juzi nchi ya Italy, nikaona ngozi iko na pesa mingi hata kuliko nyama yenyewe. And it is out of producing good quality livestock that are vaccinated, that are free from diseases and pests, Your Excellency, that we'll be able to add value to our livestock production, as our peers have said. Equally on SHA, when a people are healthy, Your Excellency, the people become productive. Niwasihi wote tujisajili kwa SHA, and I tell you that the greatest gift you can give to your family this Christmas is registration to the Social Health Insurance Fund or Taifa Care, so that you secure your family. Kwa hayo mengi, Rais, nataka kwa heshima nimwalike gavana wetu wa Baringo, Mheshimiwa Cheboi, aseme machache, kisha mwalike waziri wetu wa kilimo Daktari Karanja ili aweze kuendeleza program kutoka hapo. Asante na karibu, Governor.
Asante sana.